Nilipie muda.
Ni vizuri kama kuna mambo yanaendelea, mmesikia mambo mbalimbali ya vikao au ambayo nimetoa hapa, ndio utaratibu. Mtupe nafasi, wewe watulivu, vikao vya maamuzi vitatoa majina, na Chama cha Mapinduzi kiwa makini, haki itatendeka, kanuni itasomwa, katiba itasomwa, na baadaye mtaambiwa sasa utaratibu ambao unaendelea. Nilisema MC nitumie mkutano huu kuzungumza maneno haya kwa kuwa nimepokea simu nyingi sana, kuna mambo mengi yanaendelea. Sasa nikasema tuambizane, huu ndio utaratibu, naomba tusubiri. Kwa mimi ndugu zangu niseme, wakati nakuja kwenu nilisema mkiniomba samaki nitawapa samaki, siwezi kuwapa nyoka. Na mimi nitakuwa sauti yenu, the voice of the voiceless. Hiyo kazi nimefanya Dodoma kwa muda wa miaka 5. Na nilisema mimi nitakuwa sio mfanyabiashara, nyie na mashuhuda. Kwa kuwa kazi ya maendeleo tumefanya, huu ni wakati ambao mimi na wenzangu tutasubiri malipo kwenu. Kabla ya mchakato kuanza, nilikupita maeneo mbalimbali, na hapa Nyalelo nilikuja nikawauliza wapiga kura wa CCM, jamani, nichukue fomu, nichukue fomu? Wakasema nichukue fomu. Sasa yako maneno, kuna taharuki imezuka sana kwenye jimbo hili na kwenye kata mbalimbali. Na mimi naomba pia nitumie msiba huu kuwaambia wana CCM na wananchi, utaratibu wa Chama cha Mapinduzi ni unachukua fomu ndani ya chama, alafu kwenye ngazi ya udiwani utajadiliwa na kamati ya siasa ya kata, wanatoa maoni, sio uteuzi. Kamati ya siasa ya kata inatoa maoni. Wao wanasema hivi, katika hao wana CCM hao makada, nani wanamuona nafaa? Wamepewa maelekezo ya kikatiba, wateue majina matatu wapendekeze. Wakishamaliza mapendekezo kwa madiwani, mapendekezo hayo yanaenda kwenye kamati ya siasa ya wilaya. Kamati ya siasa ya wilaya inafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuweka mapendekezo kwa walioonyesha nia ya kugombea udiwani katika kata mbalimbali kwenye wilaya zote hapo Tanzania. Na kazi ya pili, wanatoa maoni kwa watiania watatu wa nafasi ya ubunge. Kazi hiyo kwenye ngazi ya kata zote nchi nzima wameshafanya. Kwenye ngazi ya wilaya walimaliza tarehe 6, tarehe 7 wameshakamilisha. Sasa hatua ya tatu, majina yote na mapendekezo ambayo yalitoka kwenye kata zote hapo Tanzania na mapendekezo ya kamati za siasa za wilaya yote yataenda kwenye kamati za siasa za mikoa. Na kazi hiyo kwenye mikoa yote Tanzania imeanza leo tarehe 9 mpaka kesho tarehe 10. Kamati za siasa za mikoa zitafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza, katika watu walioonyesha nia kugombea udiwani kupitia CCM kwenye kata zao, kamati ya siasa ya mkoa itateua majina matatu. Kazi ya pili ya kamati ya siasa ya mkoa, watapendekeza majina matatu ya ubunge. Kamati ya siasa ya mkoa inafanya uteuzi wa mwisho wa wagombea udiwani kwenye kata zote. Majina ya wagombea ubunge yanapelekwa kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa ratiba tuliyopewa, kamati kuu ya CCM itakaa kuanzia tarehe 19 au kadri ambavyo wataona inafaa. Kwa kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 20 mpaka 21 sasa kamati kuu ya CCM ukisikia imekaa, utaona katibu wa siasa na uenezi wa halmashauri ya Chama cha Mapinduzi Amos Gabriel Makalla au mwingine ambaye ataelekezwa na chama atatoa majina ya watiania watatu wa kila jimbo Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, na hawa wa mkoa watatolewa kuanzia kesho na kesho kutwa. Sasa hayo yakishatoka, majina hayo yatarudishwa kwenye mikutano mikuu ya kila kata, ili waje kwa wana CCM wale wajumbe waende sasa, kila mtu hao majina matatu ya udiwani na majina matatu ya ubunge, watatoa ratiba ya kila kata. Na hapa Nyalelo mtatangaziwa wana CCM wale wajumbe mkutano mkuu kwenda kwenye makao makuu ya kata, ni wajumbe wote, ili sasa wapewe nafasi ya kutambulishwa kwa wapiga kura, wajieleze, waulizwe maswali, na kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake, na wewe utakula ulipopeleka mboga.
Ndio. Ehe.
Sasa kupitia hapa nikasema Ni vizuri kama kuna mambo yanaendelea, mmesikia mambo mbalimbali ya vikao au ambayo nimetoa hapa, ndio utaratibu. Mtupe nafasi, wewe watulivu, vikao vya maamuzi vitatoa majina, na Chama cha Mapinduzi kiwa makini, haki itatendeka, kanuni itasomwa, katiba itasomwa, na baadaye mtaambiwa sasa utaratibu ambao unaendelea. Nilisema MC nitumie mkutano huu kuzungumza maneno haya kwa kuwa nimepokea simu nyingi sana, kuna mambo mengi yanaendelea. Sasa nikasema tuambizane, huu ndio utaratibu, naomba tusubiri. Uongozi ni vijiti, huwa watu wanapokezana, na wenye mamlaka ni Mungu wa kwanza, wa pili ni chama, tatu wananchi. Kama utafanikiwa kwenda kwenye hadhara kama hii kwenda kuomba nafasi, malengo yetu ni kuhudumia watu, wale watu wenye nia njema, na nyie mnatufahamu. Kwa mfano kwenye ngazi ya kata, mimi mbunge siwezi kuja hapa nikasema namtaka fulani, hapana. Mtu akaja akasema namtaka fulani ubunge, hapana. Tutaletwa kwenu, alafu nyie mtuambie, wewe Waitara, suti ambayo tulikupa ukavaa ilikupwaya, au suti hii ilikaa. Na siasa ni usemaji. Kwa mfano bungeni kule kasungura ni kadogo, ukipeleka bubu, ndugu zangu, si utakuwa umeliwa.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.